Nzima ya soka la Afrika. Unajua Waarabu ni wabinafsi, yani ukweli uko hivyo, na kule kwenye chama cha soka Afrika wao ndo wametawala kule. Kwa kuna muda wanafanya vitu ambavyo yani kujinufaisha tu wao, hawaangalii ile thamani ya moja kwa moja ya mpira wa Afrika, umeona, hawaangalii mwenendo, hawataki, yani hawaangalii, hawana maslahi na soka la Afrika, wao huwa wanajiangalia wao zaidi. Kwa hiyo walichokifanya ni sio kuikomoa Senegal, ile ni kulikomoa soka la Afrika na sio weledi kwenye mpira, kwa sababu unahitaji kumpokonya mtu kombe ambaye alicheza mchezo dakika 90 tena 120 na akashinda mechi na goli ikaonekana, dunia ikaona. Leo unaenda kuambia kwamba wao waligomea mchezo? Hamna, wakigomea waligomea mchezo kama wangekuwa mechi imeisha vile labda.
Na vile vile sababu ambazo za wao kugomea mchezo, manake maamuzi ya mwamuzi hawakuwa wanafurahishwa na pengine ndio sababu ya kugomea mchezo.
Na sio waligomea mchezo, yani waligoma pale zile dakika, waligoma pale, waligoma kile ambacho kimetokea, maamuzi ya mwamuzi waligomea, lakini bado wakarudi na maamuzi yale yale ya mwamuzi yakafanyaje?
Yakatekelezwa.
Yakaendelea, yakatekelezwa kama kawaida. Ukatengwa mkwaju wa penalty, akapiga aliyepiga akakosa. Alivyokosa wakaenda dakika 100 dakika 30 ikatimia 120, Morocco anakufa chuma 1-0. Umeona Goi anapiga kamba pale, dunia inashuhudia kwamba Morocco anafungwa. Kwa hiyo kusema kwamba eti kwa kutumia kigezo hicho mchezo ambao haukuisha uliendelea na ukakamilika, na maana afu unakuja unatoa adhabu. Adhabu zilitolewa. Morocco alipigwa faini, Senegal wakapigwa faini, kocha wa Senegal alipigwa faini na akafungiwa. Tuliona ni adhabu zilitoka. Kwa hiyo inakuwa kama double punishment. Yaani kwamba mlihukumu lakini bado hamjaridhika. Na hii inaonyesha wazi kabisa kwa msimu huu AFCON aliandaliwa Morocco.
Morocco.
Yaani kwamba tulikuwa yale makelele ya nje.
Manake vyovyote itakavyokuwa bingwa wa Morocco.
Alitakiwa awe Morocco. Sasa iliwauma sana kuona kwamba alishindikana, kwa sababu ukweli mchungu ni kwamba Morocco alikutana na timu ambayo ina quality kuliko wao. Umeshanielewa? Kwa hiyo aliwafunga watu nyuma huko na nini akabeza beza na nini, lakini alikutana na timu ambayo ina quality kuliko yeye. At the end of the day akapoteza mchezo dakika 120, bingwa akapatikana na ndio bingwa halali. Kwa hiyo sisi kama Afrika tunagundua bingwa halali ni Senegal, kwamba CAF waamue, wasiamue, wafanyao wanavyofanya, lakini bingwa wa kweli ni Senegal, na hiyo haitafutika katika historia ya Afrika.
Mwaka jana Simba alilalamikia, klabu yako ya Simba ililalamikia namna ambavyo fainali ya raundi ya pili iliweza kupangiwa uwanja kwa maana kutoka Benjamin Mkapa kuelekea New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar. Taarifa zile za awali kabisa zilitolewa na timu pinzani ya Simba kwa maana ya Senegal kabla hata Simba yenyewe hajaweza kuona ama kupewa taarifa kwamba uwanja gani wanaenda kuutumia. Lakini mwisho wa siku Simba wakaingia kwenye mfumo wakacheza fainali na wakapoteza New Amaan Complex Zanzibar. Pengine haya ni mwendelezo ya yale ambayo yaliwakuta Simba.
Ya, kwa sababu ni kweli kabisa ndio muendelezo, kwa sababu hata anayefanya hivyo ni mtu mkubwa sana pale Morocco kwenye shirikisho lao na kwenye shirikisho la Afrika.
Maanake hapa rais wa CAF Patrice Motsepe pengine hata husiki.
Yaani Motsepe hahusiki, kwa sababu Motsepe kwanza amewekwa kama kivuli, na Motsepe ile hata katiba yenyewe ya